Zenu, karibuni sana katika channel yetu ya Chanzo Tiba na Maradhi. Ni channel ambayo tumeitengeneza maalumu, lengo ni kuweza kupeana elimu kuhusiana na changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia kuweza kufahamu jinsi gani tunaweza tukawa tunajitibia changamoto mbalimbali na jinsi gani tunaweza tukawa tunajikinga na kujiepusha na changamoto mbalimbali za kiafya. Kama tunavyoelewa kwa maisha ambayo tunakwenda nayo sasa, watu wengi wamekuwa wakikumbwa na changamoto kutokana na matatizo mbalimbali au kutokana na sababu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikumbana nazo. Sasa kama itakuwa mtu anapata elimu ya kutosha ya namna gani aweze kuishi na vitu gani aweze kuwa navyo makini ili kuweza kujikinga na changamoto hizi za maradhi ambazo tumekuwa tukikumbana nazo na mara nyingine zimekuwa zikizuia hata shughuli zetu za kawaida ambazo tumekuwa tukizifanya kama ni sehemu ya kuweza kuyaendesha maisha yetu. Tumeanza mwanzo kuweza kuzungumzia changamoto ya kutokupata choo na tumeweza kuzungumza katika somo lililopita sababu zinazopelekea kutokupata choo au kupata hili tatizo la kutokupata choo zinazosababishwa na lifestyle au mitindo wa maisha ambayo inapelekea mtu kuweza kupata hizi changamoto za kutokupata choo. Sasa leo tutaenda kuzungumzia pia kwenye upande wa sababu, lakini hizi ni sababu kwenye upande mwingine. Ni sababu kwenye upande wa madawa ambayo mtu anaweza akayatumia na pia akasababisha kuweza kupelekea kulipata hili tatizo la kutokupata choo. Kuna baadhi ya madawa ya hospitali ambayo unaweza ukashauriwa kabisa hospitali, tutumia dawa hii hapa kwa ajili ya changamoto fulani, lakini side effect yake inapelekea kujitokeza kwa tatizo la kutokupata choo. Ndiyo kitu ambacho tutaenda kukizungumza siku ya leo. Na miongoni mwa madawa hayo ni madawa makali ya kupunguza maumivu, na mfano wa madawa hayo ni morphine, hydromorphone, oxycodone na Tylenol. Ni madawa ambayo kama mtu atashauriwa kuweza kuyatumia au kama atayatumia yanapelekea kujitokeza kwa tatizo au miongoni mwa side effect zake ni kupata hili tatizo la constipation. Na kwa nini inatokezea hili au linatokezea hili? Ni kwa sababu dawa hizi mtu anavyozitumia zinakuwa zinapunguza mwendo wa kinyesi kwenye chango lake. Kwa hiyo inapelekea kinyesi kinakaa kwa muda mrefu na yale maji yanayopatikana kwa kile kinyesi yanakuwa yanafyonzwa almost yote na au kwa kiasi kikubwa, na inapelekea sasa kile kinyesi kuwa kigumu na ile movement yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo madawa ambayo mtu anaweza akatumia kupunguza maumivu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata hili tatizo la kutokupata choo. Lakini pia kuna non-steroidal anti-inflammatory drugs. Haya ni madawa ambayo zaidi hutumika kuondosha maumivu, kupunguza vimbe na kupoza au kushusha temperature ya mwili au jotoridi la mwili. Baadhi ya madawa haya ni baadhi ya madawa ya kupunguza maumivu ya kichwa au madawa ya kuondosha maumivu ya kichwa, lakini pia dawa za kuondosha maumivu ya period. Kwa hiyo unaweza ukajikuta pengine umetumia dawa kwa ajili ya kutibu tatizo la maumivu ya kichwa, lakini ukajikuta sasa umepata hili tatizo la constipation, au pengine kwa upande wa wanawake umetumia dawa kwa ajili ya kuweza kupunguza haya maumivu ya period ambayo wanakuwa wanayapata, na ukajikuta una experience tatizo la kutokupata choo. Kwa hiyo usije ukauliza ni nini, ila inakuwa ni hizo dawa ambazo umezitumia zimeleta side effect ya kutokupata choo. Lakini vile vile antidepressants. Antidepressants ni aina ya madawa ambayo hutumika kuweza kuzuia au kutibu depression, na mfano wa madawa hayo ni fluoxetine na paroxetine. Hizi ni dawa ambazo zinatumika kuweza kutibu au kuweza kuzuia depression. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatumia madawa kama haya pia wanaweza wakapata hili tatizo la constipation. Lakini pia kuna antacids. Antacids haya ni madawa yanayotumika kuweza kuneutralize au kuweza kuweka acidity ya tumbo kuwa sawa tayari, na haya ya acidity ya tumbo kuwa sawa, lakini vile vile kwa watu ambao wana experience changamoto za indigestion, kwa watu ambao wanapitia maumivu makali ya tumbo wanaweza wakatumia hizi dawa, lakini pia zinaweza zikapelekea kuweza mtu kuexperience tatizo la kutokupata choo. Na mfano wa madawa haya ni Amphojel, ni miongoni mwa dawa ambazo mtu anaweza akazitumia na zikampelekea kupata hili tatizo la kutokupata choo.
Ukiachia hayo pia kuna iron pills. Iron pills hivi ni vidonge ambavyo hutumika kwa ajili ya kuweza kuzuia au kuweza kutibu upungufu wa madini chuma ndani ya mwili. Kwa hiyo inawezekana mwili wako una upungufu wa iron au una upungufu wa madini ya chuma na ukaweza kushauriwa kuweza kutumia dawa fulani zikapelekea kupata hili tatizo la kutokupata choo, na mfano wa dawa hizo ni ferrous sulfate. Kwa hiyo pia kuna madawa ya kutibu allergy kwa watu ambao wanapitia changamoto za allergy, pengine ukitumia kitu fulani mfumo wako wa kinga una react vingine na ukaamua kuweza kutumia dawa kwa ajili ya kuweza kutuliza ile hali ya allergy ambayo unaipitia unavyotumia baadhi ya vitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya madawa ya allergy ukiyatumia yanapelekea kuweza kupata ili tatizo la kutokupata choo. Mfano wa madawa hayo ni Allegra, na wanasema kwamba hizi dawa za allergy kawaida zinakuwa zinazuia muscles za chango kutokufanya movement, na ndiyo maana inakuwa inapelekea kuweza kujitokeza kwa hilo tatizo la kutokupata choo. Lakini vile vile baadhi ya madawa ya pressure, inawezekana wewe ni mtu ambaye una tatizo la pressure na umeamua kuweza kutumia dawa za hospitali kwa ajili ya kuweza kuondosha ili tatizo lako la pressure. Sasa kuna baadhi ya madawa ya pressure unaweza ukayatumia na yakapelekea kuweza kupata tatizo la kutokupata choo. Mfano wa madawa hayo ni Verapamil, lakini pia Diltiazem ni miongoni mwa dawa ambazo kama una tatizo la pressure ukizitumia zinaweza zikapelekea kuweza kujitokeza kwa tatizo la kutokupata choo. Na dawa zipo nyingi sana, hizi ni baadhi tu ya dawa ambazo ukizitumia zinaweza zikapelekea ili tatizo la kutokupata choo. Sasa kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kufahamu kiurahisi ni dawa ipi ambayo ukiitumia inaweza ikapelekea kupata hii side effect ya kutokupata choo. Jambo la mwanzo ni kuweza kumuuliza yule daktari ambaye amekushauri wewe kuweza kutumia hizo dawa. Unaweza ukamhoji kama atakuwa ana muda huo wa kuweza kukujibu side effect za dawa hizo, au unaweza ukamwambia direct kwamba hizi dawa haziwezi kupelekea tatizo la kutokupata choo, anaweza akakujibu. Lakini vile vile dawa nyingi zinakuwa au almost dawa zote zinakuwa zinaandikwa side effect. Kwa hiyo jaribu kuweza kuangalia kwenye kiboksi cha hiyo dawa ambayo unatumia side effect zake ni zipi. Kama utakutana na neno constipation miongoni mwa side effect zake, maana yake unatakiwa kuweza kufahamu kwamba hiyo dawa ambayo unaitumia ni inaweza ikapelekea kupata tatizo la kutokupata choo. Kwa hiyo leo tumeweza kugusia kwenye upande huo madawa ya hospitali ambayo ukiyatumia yanaweza yakapelekea kupata tatizo la kutokupata choo. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakipitia hizi changamoto na wanahisi kwamba ni matatizo ya kawaida. Kwa hiyo ni vyema sana kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kujua namna gani ya kuweza kupambana na hizi changamoto za kimaradhi ambazo tunazipitia. Kwa hiyo kwa siku ya leo somo letu litakomea hapo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya na pengine unahitajia ushauri kuhusiana na changamoto yako ambayo unaipitia, unaweza ukaangalia namba zetu za simu ambazo tumeziweka kwenye channel yetu ya YouTube na ukatupigia simu direct na tukaweza kukushauri. Na kwa wale watu ambao pengine labda itakuwa upo nje ya Tanzania, unaweza ukatufuata au ukatupigia kwa WhatsApp na tukaweza kukusikiliza, au unaweza ukatuandikia kwa WhatsApp na tukaweza kukusikiliza na kukushauri kulingana na ile changamoto ambayo utakayokuwa unaipitia. Sisi tupo Makumbusho, Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wapo Dar es Salaam moja kwa moja wanaweza tu wakafika ofisini, unaweza ukapiga simu kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo ya kuweza kufika ofisini. Lakini pia kwa wale watu ambao wapo mikoani unaweza tu ukapiga simu na tukaweza kuona namna ya kuweza kukusaidia. Lakini pia tukumbuke kwamba kujitibia ni gharama, na ili kuepuka hizo gharama za kuweza kujitibia, basi unachotakiwa ni kuweza kuchukua tahadhari Katika kipindi hichi ambacho hauna changamoto yoyote ya kiafya. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba afya ya kesho huwa inajengwa leo. Kama unahitajia kuwa na uzee ambao unajiweza, uje kucheza vizuri na wajukuu zako, sio kwamba unakuwa mzee alafu unakuwa kitandani, maanake hata wajukuu zako hauwezi kucheza nao kutokana na maradhi ambayo yamekushambulia. Basi jitahidi sana kuweza kuchukua tahadhari ya afya yako katika kipindi ambacho hauna tatizo lolote la kiafya. Kisha kwamba unakula vizuri na unafuata maelekezo yote ya kidaktari na ushauri wote wa kiafya ili kuweza kuondokana na changamoto hizi za kiafya. Kwa hiyo karibuni sana kwa maulizo, ukihitajia kuuliza comment, ukiwa na changamoto yoyote piga simu na tutaweza kukuelekeza. Karibuni sana.